Sisi Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika tumejipanga kutoa mikopo na tumekuwa tukichangia baada ya kuwa mikopo hiyo imezuiwa na serikali, na mpaka sasa hivi tuna jumla ya zaidi ya bilioni 1 ambayo tumeipanga kuitoa kwa ajili ya mikopo. Na kwa sasa hivi katika kipindi hiki waliokidhi vigezo ni watu ambao wanastahili jumla ya kupata shilingi milioni 649 ambazo zimegawanyika katika mtiririko wa milioni 300, 200 na milioni 29 kwa walemavu. La utaratibu wetu tuliojipangia, siku ya Alhamisi tutakuwa tuna mafunzo kwa wale wote ambao wamequalify kupata mikopo, na siku hiyo hiyo ndio ambayo tutakabidhi hundi kwa wahusika kwa ajili ya kuwapatia mikopo yao kama ambavyo wameomba.
Ndugu washiriki, kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024/2025 mkoa wetu wa Katavi unatarajia kutoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 318 laki 346 kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ni imani yangu kuwa fedha hizi zitatumika kama ilivyokusudiwa. Tutashuhudia mabadiliko makubwa ndani ya jamii yetu. Ndugu washiriki, wanufaika mnaopata mikopo hii, zingatieni mikataba ya mikopo yenu, urejeshaji kwa wakati, ili na wengine waweze kukopa, kwani uhitaji ni mkubwa ikilinganishwa na uwezo wa halmashauri zetu. Wakurugenzi wa halmashauri, endeleeni kutenga fedha kama ambavyo kanuni na mwongozo wa mwaka 2024 unaelekeza. Wakurugenzi wa halmashauri, endeleeni kuwawezesha maafisa maendeleo ya jamii ikiwemo usafiri na posho ili waweze kusimamia vikundi hivi ipasavyo. Maafisa maendeleo ya jamii wa ngazi zote pamoja na zile kamati zote za mikopo, endeleeni kuwasimamia wanufaika hawa ili waweze kutimiza malengo yao. Muda wa marejesho utakapowadia kwa ajili ya vikundi kuanza kurejesha, maafisa maendeleo ya jamii niwaelekeze, fuatilieni marejesho hayo kwa ukaribu, ikiwa ni pamoja na kubaini changamoto zinazowakabili wanakikundi na kuzipatia ufumbuzi. Tutumie hizi mvua zinazoendelea kunyesha kwa ajili ya kulima mazao ya chakula na hivyo kuwa na uhakika wa chakula katika familia na jamii kwa ujumla. Aidha, kuweka jitihada za kuwapata watu wenye mahitaji maalum ili na wao waweze kunufaika na fursa hii ambayo imewekwa na serikali yao ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Walipa ushuru wetu, walipa kodi wetu wengi ni wao, manake ni wakulima, ni wafanyabiashara, kuna wengine wana migahawa hapa, kuna wengine wana saluni hapa, kuna wengine wana grocery hapa. Kwa hiyo tunashirikiana nao sana kwenye kukuza uchumi wa manispaa yetu ya Mpanda. Tunashirikiana nao vizuri sana, na nilikuwa nataka kutoa taarifa ndogo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Sisi manispaa ya Mpanda mpaka Novemba tayari tulishakusanya 50% ya mapato ambayo tulipaswa kukusanya kwa mwaka wa fedha 24/25. Na kwa kufanya hivyo tayari tulishapeleka, kwa sababu sisi tunatenga kila mwezi, Mheshimiwa DC, kulingana na mapato tunayokusanya. Tayari tulishapeleka kwenye mfuko wa vijana, akina mama na watu wenye ulemavu shilingi milioni 167 kwa mwaka huu wa fedha. Tulishapeleka hiyo pesa shilingi milioni 167, karibia nusu ya mapato ambayo tulitakiwa kuyapeleka kwenye huo mfuko. Kwa hiyo sisi tunatimiza wajibu wetu. Tunaomba na nyinyi wajasiriamali mtimize wajibu wenu kwa kurudisha hizi pesa ili ziweze kuzunguka na kuleta maana ile ambayo iliyokuwa imekusudiwa, kuhakikisha kwamba wajasiriamali wanakopeshwa, lakini sio kukopeshwa tu, kukopeshwa kwa bila riba.
Napenda kutoa shukrani za dhati kutoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, maana ameweza kutuheshimisha. Mara zote bodaboda tulikuwa tukichukuliwa kama wauni, lakini mama yetu ameweza kutupa jina la maafisa usafirishaji. Mama oye! Katavi safi! Nipende kuwashukuru kwa sisi sote tuliohudhuria hafla hii. Tunashukuru sana sana sana. Tumeaminiwa, naomba tuaminike.
Tumekuwa tukizalabika sana, tukiaminiwa hatutunzi uaminifu.
Naishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na daktari wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo wanamthamini mwananchi. Tumeshukuru sana kupokea fedha hizi na tunakwenda kuzitumia vyema kama tulivyoainisha kwenye andiko letu la miradi. Lakini pia jambo lingine ni kwamba hapo awali fedha hizi zilikuwa, utoaji huu wa mikopo ulikuwa umesitishwa kwa ajili ya uboreshaji zaidi. Tunashukuru sana kwamba baada ya kuboresha zaidi imerejeshwa tena. Kwa hiyo sisi tutarejesha marejesho yetu kwa uaminifu kama ambavyo tumekuwa tukifanya awamu zilizopita.